Habari, leo naendeleza lile somo la kisaikolojia ambako tulishia juzi. Kuna watu wamesema somo lilikuwa zuri, walilipenda, kwa hiyo wametaka tuendeleze kidogo. Na leo kuna vitu vitatu ambavyo juzi sikuvifundisha vya kisaikolojia. Na kitu cha kwanza kabisa ni mtu ambaye ni bahili. Kuna kuwa bahili kwa lengo la kawaida na alafu sio bahili sana, wa kawaida, yani unajiminya, unajizuia, unafanya sawa sawa. Lakini kuna ule ubahili mpaka mtu anajizuia yeye mwenyewe kula. Yeye mwenyewe hana uwezo wa kuvaa nguo nzuri, hana uwezo wa kulalia godoro zuri, hana uwezo si wa yani vitu vizuri vyote hivi vinampita kwamba yani anathamini sana pesa azione, ila sio kuzitumia. Sasa hili ni tatizo bwana la kisaikolojia. Huwezi kuwa mzima, yani wewe ni mzima, wanaokula nyama haupo, wewe kila siku unakula chukuchuku, unakula dagaa, unakula mchicha, nyama waliumbiwa kina nani? Unavaa suruali hiyo hiyo kila siku, shati hilo hilo kila siku, nguo nzuri waliumbiwa kina nani? Ndio yale maneno watu wanasemaga matajiri bwana hawavagi vizuri. Ah, sio kweli. Matajiri wanavaa vizuri. Asovaa vizuri, hiyo ni tabia yake. Yaani yeye ni bandidu kama bandidu, anavaa shati la shilingi 50 kila siku na hela anazo. Sasa hiyo ni changamoto ya kisaikolojia ambayo kitaalamu inaitwa obsessive compulsive personal disorder, inaitwa OCPD. Hilo ni tatizo. Hawa watu wenye OCPD mara nyingi wao wanaona pesa kuwa ni kitu cha kurundikwa kwa ajili ya majanga ya baadaye, na ushindwa kutumia hata kwa mahitaji ya lazima. Huyu ni mtu ambaye yuko radhi kila siku mwe mnakula dagaa, mnakula sijui nini, yani vitu havieleweki eleweki. Hili sasa ni tatizo la kisaikolojia bwana. Huwezi kuwa mzima unatafuta hela kwa ajili ya kazi gani? Yaani basi tuseme kweli unapenda kuhifadhi fedha, unaweka benki, unaweka wapi, unaweka wapi, nyumba imevunjika mlango, hata kurekebisha hutaki. Unafika hatua mnafunika, mnaweka manani magunia chini na hela unayo. Unalalia godoro miaka 20, miaka 30. Wewe toleo la godoro la mwaka 90 mpaka sasa hivi bado unalo, unaliang'ania tu. Hilo ni tatizo la kisaikolojia. Sio kwamba hauna hela, the money you have. Yaani hela unayo. Mtu anakaa na gari hiyo hiyo miaka 15, gari hiyo hiyo. Sio kwamba hana hela. Hela, mimi naongelea mtu ambaye anazo, yani vihela anavyo anaweza kubadilisha gari, habadilishi. Hilo ni tatizo la kisaikolojia. Sasa ubandidu bwana, ubandidu nao, ubandidu tuangalie kwa umakini. Mtu sadaka hataki kutoa, mchango hawezi kutoa, ndugu zake hataki kusomesha, anasema unajua Afrika tumekuwa na extended family, siasa kibao. Wewe mbona walikusomesha bana, mbona walijibana wakakusomesha? Hilo ni tatizo la kisaikolojia. Mama yake hata aliye namna gani kijijini hawezi kumtumia hela. Yaani lia unavolia wewe ndo mama yake, utalia sana, hawezi kutumia hata shilingi 10. Kila siku atakwambia sina hela, sina hela, lakini kwenye bank account na milioni 500, milioni 200, ana biashara kibao. Sasa huo ni upuuzi. Hilo ni tatizo la kisaikolojia. Ukishajiona huko hivyo, wewe una changamoto ya kisaikolojia ambayo unatakiwa ukutane na washauri wa kushauri kwamba vitu unavyovitafuta ni kwa ajili yako kutumia, ni kwa ajili ya familia yako kutumia, ni kwa ajili ya ndugu zako kutumia. Lakini tatizo jingine la kisaikolojia linaitwa avolition. Avolition, hawa sasa ni watu ambao tunasema in country wise tunaweza kumaanisha Tanzania. Yani tunaweza kuwa tunazungumzia nchi kama Tanzania, tuna plani nyingi lakini we never act. Alafu Kenya wanakuwa wana act. Sasa nimezungumzia in a country wise kwamba unasikia mwaka huu tutafanya hiki, tutafanya hiki, utasikia si bwawa la Nyerere, si vitu gani gani, vile vikorokoro unavyovisikiaga vile, lakini ushangaa miaka inaenda, miaka inaenda. Sasa tatizo ni hilo. Ikiwa ni wewe mtu wa kawaida, you set goals and plans, lakini unakosa ile self motivation ya kufanya, hiyo ni avolition. Avolition, hilo ni tatizo la kisaikolojia. Kwa nini uwe na plani lakini unakosa ile motivation ya kuact? Unasema mwaka huu bwana nataka nifanye kitu fulani, mwaka huu nataka nifanye kitu fulani, lakini yani inatokea hali fulani hivi ufanyi. Natokea hali fulani, yani ni good planner tu, lakini hamna chochote unachofanyaga. Hilo ni tatizo la kisaikolojia. Wewe umeshambuliwa tu kwenye ufahamu, kwenye akili. Unatakiwa kukutana na, sasa sio kila daktari anaweza kutibu. Unatakiwa kukutana na watu wa clinical mental psychology. Hao ndo watahusika na wewe mambo ya Ubongo huku, kushughulikia akili, afya ya akili huku. So kila daktari utaenda mwambie daktari, mimi bwana nakuwaga na mipango alafu na feli, atakucheka sana kwa sababu hatakuelewa. Haya ni mambo ya kisaikolojia. Unataka kukutana na watu wa psychology ili wakushauri, na hususan wale waliosoma developmental psychology na nini, wanaweza kukushauri. Lakini mtu wa mwisho kabisa anaitwa executive dysfunction. Sasa huyu tatizo lake huyu sasa tunasema ni watu fulani ambao sasa hawaplani yani. Sawa, hawaplani kabisa hawa. Huyu ni kwamba ana multiple things, multiple things. Hivi ukimuuliza unataka kuwa nani, anakwambia mimi unajua hata kuwa daktari. Baadaye ukimuuliza hey, umefikia? Mimi naona tu niwe mwalimu. Na hii changamoto imekuwa ikiwakuta watu. Kuna mtu mmoja alinitangulia madarasa mawili, wakati niko form 4 alikuwa form 6. Akamaliza akaenda kusoma ualimu, akasoma ualimu miaka 2. Ualimu kumbuka wanasomaga nadhani miaka 3, akasoma miaka 2. Baadaye mimi niko chuo sasa nasoma, nikamuuliza, kiongozi ulishagamaliza? Naambia amna, mimi nilianza upya. Ulianza upya kivipi? Alienda kusoma udaktari. Kaenda chuo cha Iziti Makumila, nadhani ni Makumila kule. Kaenda kasoma udaktari 5 years. Kamaliza, hajatafuta hata ajira. Sasa hivi ana biashara. Anafanya biashara. Yani, sasa alishindwa kuelewa mapema yeye ni mtu gani, asingepoteza hata huo muda. Na biashara anayofanya ingekuwa ni biashara ya madawa ningemuelewa. Lakini anafanya biashara za dawa. Yeye anafanya kabisa biashara ya nguo. Biashara ya kuuza nguo. Sasa jamani, hizi zinakuwa ni changamoto. Unakuta mtu ana vitu, anakaa tu, anaplan, mwaka huu nitaandika kitabu, mwaka huu nitafanya kitu fulani, mwaka huu nitaanzisha kampuni, mwaka huu na vyote hafanyi. Alafu changamoto yake kubwa kwenye ubongo, anakuwa na vitu vingi vinakuwa vinamlemea, alafu vinapomlemea anashindwa kabisa kuvishughulikia hata kimojawapo, hata kimojawapo. Yaani ukimuuliza unaweza kufanya nini, ni kweli binadamu sisi tumeumbwa for multi purposes. Mungu ametuumba kwenye multi purposes kwamba mimi naweza kuswitch kufanya kitu fulani, nikaswitch nikafanya kitu kingine, nikaswitch nikafanya kitu kingine, nikaswitch nikafanya kitu kingine, inawezekana. Lakini watu wa executive diffuse, inaitwa dysfunction, hawa watu wenye hii changamoto, watu wenye hii shida, ndo zile biashara tunasema biashara nyingi zinakufa kabla ya miaka 2. Yaani kabla miaka 2 haijaisha shabadilisha biashara, kabla miaka 2 haijaisha shabadilisha biashara, kabla miaka 2 haijaisha shabadilisha biashara. Ukimtafuta kwenye miaka 5 amefanya biashara zaidi ya 100 na zote hazijafanikiwa yani. Zote aliuza maziwa hakununua hata kiwanja, kauza nyanya hakununua hata nguo nzuri akavaa. Yaani ana switch kila siku, ana switch, ana switch. Akifanya hiki anaona sio chenyewe ninachokitaka mimi, anaenda kwa kitu kingine, sio chenyewe ninachokitaka mimi, sitaki hiki. Kwa hiyo ni plani nyingi, matokeo sifuri. Ana multiple plans, ana plani lakini hamna chochote anachokifanya, yani hakipo. Ukimpima anakwambia this year nataka kukusanya nipate angalau kama milioni 20 ya kufanya kitu fulani. Nenda kamtafute Disemba hata milioni 1 hana. Mtafute Disemba, ndugu yangu, ulisema you are funding 20 million. Sasa hivi umefikia wapi? Atakwambia unajua bwana, unajua bwana. Na hawa watu ni wabaya sana kwenye project. Usije ukafanya naye project. Nasema tena, usije ukafanya naye project, utakuja kulia. Kwa sababu anakuwa ana plan, ana story nyingi. Mimi kuna mtu mmoja mpaka nilishaga mchoka akipiga simu sipokeaji. Sababu unakuta kwenye project, kila project utakayoitangaza nzuri, anakuambia ya, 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 hiyo nzuri bwana, nimeielewa hiyo. Hiyo lazima tufanye wote jamani. Ya, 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 yani namuomba Mungu kesho nipate hela. Hamna lolote. Hamna lolote. Hata project ingekuwa ya $1 huwezi kumpata. Ana plani nyingi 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 kichwani zinamlemea, aelewi aguse lipi aache lipi. Kwa hatazunguka atakwambia, sasa yani, roho inaniuma, roho inakuuma. Hebu acheni ujinga bana. Hilo ni tatizo la saikolojia ambalo unatakiwa ushughulikiwe. Yaani we unaweza ukawa hata uelewi, kwa sababu kila opportunity nzuri unakuta inakuja inakuskip.
Wewe unabaki pembeni. Umeiona, umeisikiliza, umeielewa, but you never act. You never act. Basi hilo ni tatizo la kisaikolojia ambalo kimsingi unatakiwa ushughulikiwe na watu wa psychology. Wewe kila ukijiswitch wala hata uelewagi kama unapoteza muda. Uelewagi kama unapoteza muda, lakini you will find you have wasted maybe 15 years bila kuachieve any goal. 15 years with no achieve. Sasa mwisho wa siku sio matokeo mazuri haya. Jamani, ni hivyo vitu nitaka kushare siku ya leo, vitatu tu.